Tarehe 17 mwezi wa 8 2025, aandika Askofu Bagonza kupitia ukurasa wake wa Facebook. Askofu Bagonza amezungumza masuala mbalimbali huku akigusia harambee ya Chama cha Mapinduzi iliyofanyika siku za hivi karibuni, uchaguzi mkuu, matumizi ya nguvu, rushwa na kadhalika. Askofu Bagonza anasema hekima, akili, ujanja na hila. KKKT imetafakari juu ya kuongozwa na hekima ya Mungu. Mtume Paul anasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9. Hata hivyo sisi tutatumia lugha ya hekima kwa wale waliokomaa kiroho, lakini hekima hiyo si ya hapa duniani wala si ya watawala wa dunia hii ambao wako katika mkumbo wa kupotea. Hekima, akili, ujanja, hila vinachanganywa sana katika taifa letu. Ukiona matumizi ya nguvu yanazidi, ujue hekima iko likizo, akili iko kifungoni na ujanja au ila huko zamu. Nimetafakari. Jambo la kwanza, matajiri na wageni kuchangia CCM isiwe taabu. Maskini wawe huru kuchangia tonetone wanakopenda. Mshikamano wa maskini usiwe nongwa, wakati mshikamano wa matajiri umeruhusiwa. Hiyo ni hekima. Jambo la pili, matajiri kuchangia upinzani kwa kificho huku wakichangia CCM hadharani ni zaidi ya kasoro. Hekima itumike kuondoa hii aibu. Jambo la tatu, mahakama imekuwepo kabla na baada ya uhuru, haijawahi kuhojiwa na umma kama sasa. Hili si tatizo la umma wala serikali. Ukikubali kuingiliwa, si tatizo la aliyeingilia, ni tatizo la mahakama. Akili na hekima vinahitajika. Jambo la nne, kuna wakati tunahitaji taifa moja lililoungana ili kuomboleza, kushangilia au kulilinda likiwa vitani. Kupigana sisi kwa sisi wakati tuko vitani ni janga. Haki inaunganisha taifa, dhuluma inaligawa. Tuna uchuro kitaifa, tumegawanyika. Kukubali hili na ukweli huu ni hekima. Jambo la tano, wananchi wanataka mabadiliko, alisema baba wa taifa. Kuwa na tumaini kuwa mabadiliko yanakuja ni nyenzo ya kutunza amani. Waliotugawa hawawezi kutuunganisha. Kama wanaweza watuambie tusiyoyajua ili tuamini. Hata wanaokataa mabadiliko wanataka mabadiliko. Tumieni hekima, sio nguvu kukataa mabadiliko. Jambo la sita, yanayohitaji mabadiliko ni mengi, lakini manne yako juu kabisa: vita ya rushwa, utetezi wa watu maskini, utawala wa sheria, demokrasia. Bunge na mahakama vimekwama. Serikali yetu inaogopwa na kila mtu, taasisi na sasa inajiogopa. Tutokeje hapa? Hekima sio hila inahitajika. Jambo la saba, uchaguzi mkuu huwa ni fursa ya kuinua matumaini na kuondoa kukata tamaa. Kila mtu alijifanya kulaumu uchaguzi wa 2019 na 2020. Waliozilaumu wakaharibu uchaguzi wa 2024 kuliko hata zile. Sasa hakuna anayeamini uchaguzi wa 2025 ambao kimsingi umekwisha ndani ya vyama vyote. Tunashindana kufanyiana hila, waadilifu wanateseka sana. Jambo la nane, tumechanganya mambo. Tunadhani wingi ndio ukweli na uchache ndio uongo. Daraja linalounganisha wingi na ukweli linaitwa hila. Daraja linalounganisha uchache na uongo linaitwa ubabe. Tunastawisha kizazi kinachotumia ubabe kutatua matatizo, kutumia hila na nguvu kuwatawala watu na kuwachokoza. Wakolosai 3 mstari wa 21. Henyi wazazi, msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa, ni hekima. Jambo la tisa, kutumia nguvu na hila ili kuvuka mkwamo huu kwa tumaini la kufanya maridhiano baadaye ni kukwamisha maridhiano hayo. Ahadi ya katiba mpya ni tamu ikiwa wote tumeshiriki katika uchaguzi kuielekea. Kupiga kura ni haki, wajibu, hiari pia. Kutopiga kura kwa kukosa imani na mfumo ni sawa na kuzuiwa kupiga kura. Rudisha imani, watu wapige kura za kutosha, ni hekima. Jambo la 10, giza la rushwa, ufisadi na dhuluma limetenda kote nchini. CCM inahitaji wapinzani halisi, media halisi, asasi za kiraia halisi, mashirika ya dini halisi, bunge halisi, mabaraza ya madiwani halisi, mahakama halisi na wazalendo halisi. Ili kusafisha nchi. Dola isitengenezwe wapinzani, dola isigeuze wapinzani. Taifa linahitaji haki, siyo hisani. Anayekataa hili hatutakii mema. Turudi mezani, teke tunatakia novena yenye majibu. Msijua kuomba, jifunzeni. Mungu, taifa, sina chama, familia. Amaliza Askofu Bagonza.